Wakati kila mtu anashangaa na anajiuliza maswali kwamba kwa nini wafungiwe siku 30, kwa nini hawakusikilizwa, kwa nini yamefungiwa magazeti matatu wakati leseni mara zote hutolewa kwa chombo kimoja, kwa sababu Mwananchi wanamiliki magazeti matatu, The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Sasa kosa la Mwanaspoti ni lipi na kosa la Mwananchi ni lipi na kadhalika. Na wakati watu wanajiuliza kama wamesikilizwa na vinginevyo, wanaibuka ili jukwaa la wahariri. Jukwaa la wahariri wametoa kauli ya kijinga sana. Nimesoma kipeperushi ambacho kimesambazwa mitandaoni, kina maneno ya ovyo sana ambayo hayakufaa kutolewa na jumuiya ya waandishi wa habari. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, aliyeyatoa ni mtu wa ovyo tu ambaye baadaye nimetafakari nikasema pengine sikutakiwa kushangaa kwamba kauli hii imetoka. Kwa faida ya ambao hawajaona, mimi nataka ninukuu maneno machache ambayo yameandikwa. Huyu Bwana Balile amesema kwamba tumeviona pia vibonzo au maudhui yaliyolalamikiwa. Tunawasihi wahariri kufahamu kuwa sheria mbaya inaendelea kuwa sheria hadi itakapobadilishwa, na tunawasihi wahariri nchini kufuata ukweli, kufahamu ukweli kuwa utamaduni unatofautiana nchi hadi nchi na zipo njia za kufikisha jumbe kwa njia sahihi badala ya kujiingiza katika mazingira yanayoweza kutafsiriwa kama kejeli. Hii statement ni ya kijinga sana kwa sababu kwanza jukwaa la wahariri linabariki kilichofanywa na TCRA. Of course haishangazi kwa sababu ni kazi ya Balile, lakini haikufaa kuwa hivi katika kipindi hiki ambacho kila mtu anajaribu kusympathize na mwananchi. Jukwaa la wahariri linakuja kusigina na kupigilia msumari kile ambacho kimefanywa na TCRA. Yale maudhui yako wazi kwa tafsiri ya kila mtu, na hata kama maudhui yangemlenga rais, walichokifanya Mwananchi ni ukweli na ukweli mtupu. Hakuna uongo, hakuna exaggeration, hakuna fitna, hakuna propaganda. Yaani ni mazungumzo ambayo watu wanayafanya vijiweni, ni maswali ambayo tunajiuliza siku kwa siku. Kwa hiyo nafikiri hili jukwaa la wahariri kama taasisi halitakiwi kutegemewa wala kutarajiwa kwamba litafanya kitu cha maana, na pia walichokifanya tunatakiwa kuki expose kwamba huu ni ujinga ambao umefanywa na hii taasisi. Na pengine pia ni mwito kwa waandishi wa habari kwamba hamtakiwi kutegemea au kujiegemeza katika majukwaa ya watu wajinga namna hii. Na pia anapodai kwamba ukweli kuwa utamaduni unatofautiana nchi hadi nchi na kuna njia za kufikisha ujumbe bila kujiingiza katika matatizo. Yaani, this is very wrong. This is very wrong. Matatizo gani? Yaani wanapeleka ujumbe gani kwa kipanya ambaye anachora katuni kila siku, ama King Kinya ama Gado? Kwa hiyo wanachokifanya ili jukwaa la wahariri ni kuuza hofu, wanauzia waandishi wa habari hofu. Kuna media house nyingi zinafanya waandishi wa habari wa umma siku kwa siku. Wanatakiwa kujifunza nini katika hii kauli iliyotolewa na Editors Forum? Alafu muda huo wanalaani kitendo cha mwananchi kufungiwa. Kwa hiyo nafikiri majukwaa ya namna hii ambayo yanadhaniwa kwamba ni ya wataalamu ama ni ya kitaalamu, inabidi pia tuyaangalie kwa ndani, kama alivyosema wazungumzaji waliotangulia kwamba viongozi kama Balile wanaoongoza media, we have to call them out, kwa sababu pia wanaongoza, wanashiriki kurudisha nyuma maendeleo ya sekta ya habari. Na pia kwa ujumla kilichofanyika Shangazi, walichofanyiwa Mwananchi, maoni yangu ni kwamba hakikutakiwa kufanyika.
Kufanyika kwa sababu ukijiuliza kwamba nani alikuwa mlalamikaji, je, rais amelalamika ama amepigiwa simu na chawa wa rais? Kwa sababu watu wanajipendekeza kupita kiasi. Na kama rais amelalamika, kwa nini hatuoni katika hati ya mashtaka kwamba hii complaint imekuwa filed na president ama msaidizi wa president? Na kwa nini rais alindwe kiasi hicho? Yaani analindwa kwa maslahi yapi yaliyojificha? Rais wetu anatakiwa kuwajibika kwa sababu hii kazi ameikubali, anatakiwa kuwajibika. Sasa kama hatowajibika, media inatakiwa kufanya nini katika mazingira ambayo hakuna accountability? Kwa hiyo anachokifanya TCRA, iwe wamejielekeza ama wameelekezwa, is very wrong. Lakini kama rais hajawaelekeza, jambo ambalo siliafiki, kwa sababu mimi naamini Rais Samia ndo kawaelekeza. Kama rais hajawaelekeza, kwa nini hajitokezi akazuia haya mambo yasitokee? Kwa sababu ana hiyo authority. Alizungumza, umeshare video shangazi, alizungumza kauli ya ajabu ajabu kwamba ukinikuna na kukuna sijui na kunini nini, yaani maneno fulani ya Kiswahili ambayo very unpresidential, very, very unpresidential, yaani unanipapasaje yani.
Na kupapasa ndiyo.
Alafu sisi tukizungumza kwa lugha hiyo hiyo tunaonekana hatuna adabu. Lakini urais umekuwa mwepesi tu siku hizi. Maneno ya ajabu ajabu yanatokea kwenye kiti cha rais hadi tunashangaa. Na labda pia tujilaumu sisi wenyewe, tulikuwa na matarajio makubwa. Kama rais anaweza kumwambia mkwe wake in public kwamba una kifua kipana, yani unashangaa kabisa, this is very unpresidential. Na labda ndio maana mambo ya ajabu ajabu yanatokea, kwa sababu watu washajua kwamba kile kiti kimekaliwa na mtu wa namna gani. Kwa nafikiri mwananchi tunaamini kwamba they are not that much bold kudai haki yao kwa njia za kisheria. Ninaamini hawatafanya hivyo kwa mazingira yanayoeleweka kwamba pengine watapenda kuendelea kulinda biashara zao na pia ni binadamu, kila mtu ana ule ubinafsi wake, akikaa peke yake anajitafakari, wengine hawawezi kujikana. Lakini hii ilikuwa ni kesi nzuri sana ya wao kujaribu kutafuta haki, kwa sababu walichofanyiwa hakiko sawasawa, hawajasikilizwa, hawajapewa faida ya hata ya onyo, tuseme kwamba TCRA basi wanayo mamlaka hata ya onyo. Lakini kibaya zaidi, this is a bad law. Hii ni sheria mbaya, hii ni sheria mbaya. Nilikuwa nazungumza wiki jana na Jebra, tulikuwa tunatafakari kesi ya Nay wa Mitego. Akasema Nay wa Mitego anaadhibiwa kwa sheria mbaya na anatakiwa kuwajibika kwa sheria mbaya, na kwa kuwa yeye mteja wetu ameamua kwamba hawezi kuheshimu sheria mbaya, tunakubaliana naye kwamba you cannot respect a bad law. Unjust law is no law. Kuna falsafa za namna hiyo za wanafalsafa wa sheria wanasema kwamba sheria mbaya sio sheria, kwa hiyo hautakiwi kuiheshimu. Kama waandishi wa habari wangeungana, kama society tungeungana tukasema bana, tuna sheria mbaya zimetungwa deliberately kututarget, kutushughulikia, hatutaziheshimu kwa sababu hazitokani na sisi. Hiyo sheria inabadilishwa kesho yake. Lakini tumegawanywa gawanywa na tumegawanyika na tumekubali kushughulikiwa kwa kutumia divide and rule. Hawa watapewa pesa, the likes of Balile, our editors forum watapewa pesa, wahariri watakuwa mfukoni. Kuna kipindi walikuwa mfukoni mwa yule Abasi, alikuwa sijui msemaji, sijui msemaji wa habari, maelezo na kadhalika. Alafu kuna waandishi ambao ndo wanaandika story, alafu kuna sisi wananchi ambao wakati mwingine hatujui kinachoendelea. So it's a cocktail of a society of personalities. Kwa hiyo unakuta kwamba tunashindwa kufahamu tupige wapi, tuchukue hatua gani na kadhalika. Lakini nafikiri inahitajika solidarity wakati mwingine ya kukataa hizi sheria mbovu, ya kususia sheria mbovu. Tutafika huko lakini tuendelee kupeana elimu na uzoefu kwamba this was not okay, haikuwa appropriate, haikuwa sawasawa. Na mimi nimefurahi kwamba Watu wamejitokeza, wamekataa kwamba hii haikuwa sawasawa, kila mtu amezungumza haikuwa sawasawa, na tunahitaji kuendelea kuzungumza kwamba sio sawa, hata kama mwananchi wataafikiana na kilichofanyika, sio sawa, na tuendelee kumwambia rais kwamba anakolipeleka taifa letu siko, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa taifa la kuchekwa, hatuwezi kuonekana wageni katika taifa letu, kwa sababu kila siku kuna matukio ya kijinga yanatokea nchini. Kesho tutaamka na lingine, kama sio kesho kutwa. Kwa hiyo lazima tuseme imetosha, na lazima tuseme kwamba tunahitaji kufanya shughuli zetu kwa uhuru katika taifa letu, na lazima tuseme pia kwamba tunahitaji kuwanyoshea vidole wanasiasa kwa kadri tunavyohitaji na tunavyoweza. Hauwezi kunipangia namna ya kukukosoa so long as umekubali mamlaka ya umma, so long as umekubali kuwa kiongozi wa umma. Kwa hiyo tuwafundishe, hata kama tutapata maumivu, lakini lazima tuendelee kuwapiga spana, lazima tuendelee kuwapiga vitasa, lakini vile vile tujihami kwa kadri ambavyo tunaweza. Kwa hayo ndio maoni yangu shangazi, sikupanga kuzungumza, ila nilitaka tu kuambia Editors Forum kwamba waache mambo ya kijinga,